Chokaani na Kenya mpo? Mtadoda mpo? Dr. Hussein Mwinyi oye! Mapinduzi! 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 Mheshimiwa Shaban Ali Othman, Naibu Waziri wa Maji, Nishati na Madini, Mheshimiwa Salama Mbaruk Khatib, Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Pemba, Mheshimiwa Balozi Elizabeth Jacobsen, Balozi wa Norway nchini Tanzania, pamoja na ujumbe uliofuatana nao, Mheshimiwa Mberwa Hamadi Mberwa, Mwenyekiti wa CCM Mkoa wa Kaskazini Pemba, Waheshimiwa wakuu wa wilaya wote mliopo hapa, ndugu Katibu Mkuu Wizara ya Maji, Nishati na Madini, nitambue uwepo pia wa Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Maji, Nishati na Madini, afisa mdhamini wa Wizara ya Maji, Nishati na Madini Pemba, pamoja na maafisa wadhamini wote mliopo hapa, Mwenyekiti wa Bodi ya Wakurugenzi Shirika la Umeme Zanzibar, Meneja Mkuu wa Shirika la Umeme Zanzibar, ndugu wanafunzi, ndugu waandishi wa habari, ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Naanza kwa kumshukuru Mola wetu mwenye kustahiki kushukuriwa na viumbe vyote, aliyetuumba na akatupa uhai na afya njema na kutupa uwezo wa kukusanyika hapa leo katika kisiwa cha Njau, wilaya ya Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba, kwa lengo la kusherehekea uzinduzi wa mradi wa usambazaji umeme katika visiwa vya Njau na Kokota kwa niaba ya mradi ya umeme Pujini, Mtadoda, Kenya Gando na Chokaani Gando, ikiwa ni miongoni mwa shamra shamra za kuadhimisha miaka 59 ya mapinduzi tukufu ya Zanzibar ya tarehe 12 Januari mwaka 1964. Ndugu wananchi, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa kupata heshima hii kubwa ya kuwa mgeni rasmi katika hafla hii muhimu, ikiwa ni katika kuendeleza jitihada za waasisi wa ukombozi wa taifa letu hili na azma ya kufanyika kwa mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya Januari 12 mwaka 1964 yaliyolenga kuwakomboa Wazanzibari katika utawala wa kikoloni ambao uliwanyima fursa mbalimbali za maendeleo ikiwemo afya, elimu, maji safi na salama pamoja na huduma muhimu kama hii ya umeme. Ndugu wananchi, katika kuhakikisha kuwa wananchi wanafaidika na mapinduzi hayo, serikali imejiwekea mikakati imara ya kuwasogezea wananchi wote wa Unguja na Pemba huduma mbalimbali za kimaendeleo ikiwemo nishati ya umeme kwa lengo la kurahisisha maisha ya wananchi sambamba na kuwezesha kutumia umeme katika kukuza kipato kwa maslahi yao na taifa kwa ujumla. Ndugu wananchi, kitendo cha kuuzindua mradi huu sambamba na miradi mingine mitatu inayowakilishwa na mradi huu ni ishara kubwa ya mafanikio ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuanzia awamu ya kwanza iliyoongozwa na jemedari wetu marehemu Mzee Abedi Amani Karume hadi awamu hii ya 8 inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Uzinduzi huu ni ishara njema kwa wananchi wa maeneo haya na kwamba tayari sasa wameanza kunufaika na huduma ya umeme na zile kero walizokuwa wakikumbana nazo kutokana na kukosa nishati hii muhimu ya umeme zimebaki kuwa historia. Kwa vile serikali kupitia Shirika la Umeme Zanzibar imeshawasogezea huduma za umeme katika kijiji hiki. Hivyo basi, wananchi wa maeneo haya Pujini, Mtadoda, Kenya Gando, Chokaani Gando, Kokota na Njau wanao kila sababu ya kufurahia jitihada za serikali ya awamu ya 8 inayoongozwa na jemedari wetu Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Ni imani yangu kwamba fursa hii mlioipata ya kusogezewa nishati ya umeme katika maeneo yenu mtaitumia ipasavyo ili kuwarahisishia katika shughuli zenu mbalimbali za kijamii na kiuchumi na kuendeleza vipato vyenu kupitia shughuli mbalimbali, hususan katika sekta ya kilimo cha kisasa pamoja na uvuvi, na hivyo kuweza kufanikisha azma ya Mheshimiwa Rais kwenye maendeleo ya sekta ya uchumi wa bluu. Nimefarijika sana kusikia kwamba wananchi wa visiwa hivi wamepewa fursa ya kipekee kabisa ya kulipia gharama ya shilingi 50,000 tu kupata huduma hii, lakini pia kupewa fursa ya kuunganishwa kwa mkopo kwa kutanguliza kiasi chochote cha fedha, jambo ambalo litaweza kurahisisha wananchi wote kuweza kumudu gharama za kuunganisha huduma hii. Taarifa ya kitaalamu imetueleza kwamba wateja wote waliolipia wameshaunganishwa kwa visiwa vyote viwili, lakini bado kuna nyumba takriban 10 kwa upande wa Kokota na 7 kwa upande wa Njau ambazo zimefanya maombi, lakini bado huduma hiyo haijaunganishwa. Nawasihi sana ndugu zangu wa Njau na Kokota, kwa wale ambao hawajakamilisha taratibu za kuomba umeme wakamilishe ili nao wapate fursa ya kuungiwa huduma hii muhimu, kwani kuna msemo wa Kiswahili usemao ukiona maji oga, kwani ukisema utaoga mbele huenda huko mbele ukakutana na tope. Ndugu wananchi, serikali imetumia fedha nyingi sana katika kutekeleza mradi huu. Hivyo ni jukumu la kila mmoja wetu kutathmini jitihada zinazofanywa na serikali kwa kuweza kulinda miundombinu ya umeme sambamba na kuachana na vitendo mbalimbali vinavyochochea uhujumu wa miundombinu ikiwemo uchimbaji wa mchanga na mawe chini ya nguzo za umeme, ukataji wa miti kiholela katika maeneo yaliyopitishwa nyaya za umeme, ujenzi wa makazi na upandaji wa miti ya kudumu karibu na njia za umeme, pamoja na wizi wa vifaa katika mtandao wa umeme. Ndugu wananchi, natumia fursa hii kutoa pongezi za dhati kwa rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa imani yake pamoja na msimamo wake imara wa kuweka kipaumbele swala la maendeleo ya wananchi wetu, pamoja na kutatua changamoto mbalimbali hususan katika huduma za msingi zikiwemo elimu, afya, umeme, maji kwa maeneo yetu yote ya Unguja na Pemba. Aidha, napenda kuchukua fursa hii kutoa pongezi zangu za dhati kwa uongozi mzima wa Wizara ya Maji, Nishati na Madini chini ya waziri wake Mheshimiwa Shaib Hassan Kaduara pamoja na msaidizi wake naibu waziri, katibu mkuu Joseph John Kilangi pamoja na wasaidizi wao wote katika wizara kwa ufuatiliaji wao sambamba na kupanga mikakati imara ya kuboresha upatikanaji wa huduma ya umeme mijini na vijijini. Nawapongeza pia viongozi wote wa Shirika la Umeme Zanzibar akiwemo Meja Jenerali mstaafu Sharif Sheikh Othman, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, wajumbe wa bodi ya wakurugenzi, meneja mkuu wa shirika, management na wafanyakazi wote wa shirika la umeme. Nawapongeza kwa kazi nzuri wanazozifanya katika kuhakikisha kuwa huduma ya umeme inapatikana kwa wananchi wote wa Unguja na Pemba. Aidha, kwa upekee kabisa nawapongeza viongozi wa mkoa na wilaya kwa kusimamia miradi ya maendeleo iliyomo katika mikoa na wilaya zao, pamoja na maandalizi mazuri ya sherehe yetu hii ambayo kiukweli imepangwa na kupangika vizuri sana. Nawashukuru pia wananchi wote kwa ushirikiano mzuri walioutoa wakati wa utekelezaji wa mradi huu na kufanikisha kukamilika kwa wakati, kwani bila mashirikiano yao ingekuwa vigumu kwa mafundi wa shirika kufanikisha kazi hizi. Nitumie fursa hii kuelezea mikakati ya uwekezaji katika kisiwa chetu hiki cha Njau. Nikiwa kama waziri ambaye ninasimamia sekta ya uwekezaji, naomba kutoa taarifa rasmi kabisa kwamba tumepata mwekezaji mzuri ambaye ana historia nzuri ya uwekezaji kwa upande wa Tanzania bara, na yeye tayari ameshaomba kibali cha kuwekeza katika kisiwa chetu hiki cha Njau. Ni imani yetu kwamba mwekezaji huyu atapokuja kuwekeza, ndugu wananchi pamoja na viongozi kuanzia ngazi yetu ya shehia, wilaya na mkoa, mtampa ushirikiano wa kutosha mwekezaji huyu ili aweze kufanikisha azma yake. Ni mwekezaji ambaye anawekeza takriban dola Milioni 150 katika kisiwa chetu hiki cha Njao. Kwa hiyo ni uwekezaji wa aina yake ambao utajumuisha masuala ya hoteli, lakini vile vile masuala ya makazi pamoja na kufanya shughuli za uhifadhi ikiwemo uhifadhi wa baharini pamoja na kwenye nchi kavu. Sisi kama serikali tuna imani kubwa sana na mwekezaji huyu kwa sababu tumefuatilia kwa karibu sana uwekezaji wake ambao ameufanya kwa upande wa Tanzania bara, na tunaamini kwamba akija kuwekeza hapa Njao basi itafungua fursa nyingi sana, sio tu kwa wananchi wa Njao lakini vile vile wa visiwa vyetu vya Zanzibar kwa ujumla. Lakini vile vile nimepewa taarifa hapa na mheshimiwa mbunge wenu kwamba kuna TV ambayo angependa kuikabidhi na ameniomba mimi kama mgeni rasmi niikabidhi kwa wananchi wa eneo hili kwa ajili ya kuweza kuitumia wananchi wote kupata mafunzo, lakini kuendelea kufuatilia habari mbalimbali na shughuli mbalimbali ambazo zinafanywa na serikali yetu ikiwemo kwenye Baraza la Wawakilishi, lakini vile vile bungeni ambapo mbunge wenu mahiri anasimama mara nyingi kuwasemea na kuwatetea. Kwa hivyo Mheshimiwa mbunge, niseme tu kwamba nimekubali heshima hiyo ambayo umenipa na nitakuwa niko tayari kukabidhi TV hiyo. Aidha, niendelee kutoa msisitizo juu ya swala zima la mawasiliano ambalo Mheshimiwa mbunge hapa amelielezea. Ni kweli kadhia hiyo hata mimi mwenyewe nimeiona katika maeneo mbalimbali, taarifa zinakuwa zinachelewa sana kuwafikia viongozi wetu wa chama. Niseme tu kwamba Serikali ya Mapinduzi inatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hao ndiyo mabosi wetu. Kwa hiyo tunapokuwa tunachelewa kuwapa taarifa, kiukweli tunakuwa hatuwatendei haki wawakilishi wetu na wabunge wetu ambao tumewachagua katika maeneo hayo. Kwa hiyo niendelee kutoa wito na msisitizo kwa wale wote ambao wanahusika kufanya mawasiliano kwenye matukio kama haya adhimu. Ni muhimu sana tukatoa taarifa hizo mapema kwa wawakilishi na wabunge pamoja na wenyeviti na viongozi mbalimbali wa chama ili waweze kushiriki kikamilifu katika shughuli zetu hizi, hasa katika vipindi hivi ambapo tunasherehekea sherehe za mapinduzi na tunaadhimisha mapinduzi tukufu ya visiwa vyetu. Nitumie nafasi hii tena kwa mara ya mwisho kutoa shukrani zangu za dhati kwa wadau wote ambao wametupa burudani hapa, ikiwemo ngoma ya wenzetu kutoka kikundi cha Pujini, lakini vile vile wasoma utenzi pamoja na msoma Kurani ambaye ameweza kutupa darsa na kifunzo na masomo ya kutuelezea nini hasa ambacho Mwenyezi Mungu amekusudia wakati alipokuwa anasema kuhusu kuweka neema katika sehemu husika. Niwashukuru nyote. Mungu awabariki, Mungu awahifadhi, Mungu awalinde. Mapinduzi! Asanteni sana kwa kuni.